Asante sana. Andu wa Embu Muriaro. Na Meru na Tharaka Nithi mugeni.
Muga.
Muko salama? Mumekaribisha baba? Hebu tuone kwa mkono vile mmekaribisha yeye. Sisi tumetembea na baba. Na jana niwaelezee tumelala na viatu. Kwa sababu baba aliambiwa hawezi kupanda mlima. Lakini jana vile tumetoka Meru, tumeona amekaribishwa kweli kweli. Na tumeona kweli baba amepata ile angle ya kupanda mlima. Kumbe mlima huwezi panda tu namna hii. Kumbe lazima utafute angle mzuri ya kwenda namna hii namna hii, na unapata guide mzuri ambaye anakupeleka juu ya nini? Ya mlima. Na tumeshukuru sana viongozi wa Mount Kenya ambao wako hapa, ambao wamekubali kutembea na baba. Sisi yetu ni kusema asanteni sana kwa kubali kutembea na sisi hii mwendo. Na mimi niseme kweli baba wakati wake kumbe imefika ya kuwa rais wa Kenya. Baba niseme anaelewa Kenya. Anajua Kenya inside out. Ile mambo yote ambayo tumeongea hapa ya dengu, ya pamba, ya maji, ya miraa, kila kitu baba anaielewa kwa sababu wako na experience sawa sawa. Baba hana ukabila.
Haya, asante, asante. Asante mheshimiwa.
Wacha nimalizie hivi ni kusema baba ako na history of kept promises. Baba amekeep zile promises amesema. Alisema kutakuwa na free primary education pamoja na Kibaki, ikafanyika. Alisema kutakuwa na devolution, ikafanyika. Wale wengine wako na history of broken promises. Lazima tuelewe hii kwa sababu sahihi kila mtu anakuja na ahadi. Lazima uangalie ule mtu analeta ahadi, ako na historia ya kuweka ahadi ama ya kuvunja ahadi. Akisema kutakuwa na stadium, hakuna stadium.
Sasa mheshimiwa, asante sasa.
Akisema kutakuwa na laptop, hakuna laptop.
Mheshimiwa, asante.
Sasa badala ya laptop ameleta wheelbarrow. Sasa mjue hiyo. Asanteni na Mungu awabariki.
Haya. Mheshimiwa Passaris ataonyesha mfano kwa wengine.
Hello, hello. Watu wa mlima, asanteni sana. Asanteni sana kwa kutukaribisha sote na baba. Mi kitu nataka kusema, baba amesema one vote, one shilling. Ule ambao anakuja kuconfuse the mountain hakupenda hiyo. Saa ile tulikuwa tunapigania hii constitution, he was on the opposite side. Na sasa tukitaka kuirekebisha anakataa. What does he want? To confuse the mountain. The mountain has spoken. Na ninataka kuambia kitu kimoja. Baba is inspired by leaders like Mandela, who come for 5 years, do their job, set the country right, and go, knowing that I've set the country right. Huyo mwingine is inspired by Museveni, who stays in office for 30 years and is going nowhere. So kama mnataka kuweka mtu ambaye atakaa na akomae na alafu awakule kichwa mpaka mtafute mountain nyingine, afadhali mfikirie mara, mara, mara moja. The best man to rule this country is Raila Amolo Odinga. He does not have any tribalism in his bones.
Mheshimiwa, mheshimiwa.
He loves Kenya and he loves the mountain.
Asante mheshimiwa.
Asanteni sana.